Tenki lile la kubebea mafuta nikabeba, nikachukua nanilii
Yeah.
mashine nikaondoka.
Aha. Mm.
Kweli bro, siwezi kukuficha, yani kitendo cha kuuaua hivi bro, yani mimi kwangu ilikuwa ni kama vile maji ya kunywa bro,
Mm. Okay.
kuua bro.
Mm.
Na hata ukiniona mchana huwezi amini kweli ni mimi.
Mm. Mm.
Mchana mimi ni mpole mno.
Mm.
Tena tunapiga stori nzuri, huwezi amini kabisa hata kidogo.
Yeah. Mm.
Usiku na kuua.
Mm. Okay.
Blaza, nilikaa nikawa najifikiria hivi, haya maisha kweli nayoyafanya ni mazuri Kweli?
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Mara ya nne bana,
Mm.
tukaja tukaenda kuna sehemu moja wanapaita Kome, ambayo ni ya kule tulikokuwa tunaanzia mara ya mwanzoni.
Mwanzoni? Eh.
Tuko na huyu huyu jamaa sasa.
Okay.
Tulivyoenda tukaenda vizuri, tukafika
Mm. Ndio. Yeah.
tukakutana na mtumbwi wa dagaa,
Mkakutana na mtumbwi wa dagaa. Mm.
boti ya dagaa inayotega dagaa usiku.
Yeah.
Tulipofika kwenye ile boti, yani kiburi kwanza tulichokifanya, tulipita tunachukua zile karabai zao, sasa wanaendaga wanatega karabai hivi moja moja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulitoka kule tunakusanya karabai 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 kusudi wafanyeje, waje.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Na kweli tulivyopitia zile karabai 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 karabai, jablo wakaletwa.
Mm. Mm.
Walivyoletwa, sababu wenyewe waga wanaendaga watu wanne mpaka watano tega dagaa.
Mm. Sawa. Okay.
Bro,
Mm.
nilishika chuma.
Yeah.
Bro akaniambia mlete hapo hiyo chuma.
Okay.
Alifyeka wote.
Mm.
Bro, kama masiara anavyokuambia ndugu yangu, unaweza ukaona labda matani au unacheka, ila usicheke, ni live kabisa.
Mm. Okay.
Alifyeka wote.
Mm.
Pa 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 pa.
Mm.
Kafika tukafungua mashine tukachukua mafuta.
Mkaondoka.
Sasa wale watega dagaa wengine si wanakuwa pembeni pembeni, walivyokuwa wanasikia chuma vile zinalia, au mtu aliacha karabai ziwani kwenda nchi kavu.
Yeah. Mm. Wanakimbia. Ah.
Nchi kavu zikaenda zikata taarifa bana, kule kuna majambazi wanapiga bunduki na mtumbo wa kwa fulani hujapatikana mpaka sasa hivi.
Mm. Yeah.
Akaufuatilia asubuhi bro, wote.
Mhm. Yeah. Wote. Aha.
Blaza, nilikuwa nakaa saa zingine nasema hivi, ni kweli tumeua kweli?
Mm. Mm.
Yaani nakuwa nasema hivi, kweli tumeua?
Uamini amini fulani.
Yaani uamini amini hivi kweli ni kweli?
Mm.
Nabaki kuguna tu bro, ila kwa sasa pana, nishaacha maisha hayo, nishaacha kabisa, nishaacha, nisharudi kwa Mungu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Nilisema blaza, pana, ngoja nifanye hizi kazi ndogo ndogo, maisha hayo sio mazuri.
Okay. Mm. Yeah.
Kwanza ni dhambi kwa Mungu. Sawa, wanasema eti unaweza ukaua ukamwomba na Mungu na Mungu eti anaweza kukusamehe, lakini sidhani kama kuna dhambi zingine waga zinafutikaga bro.
Mm.
Kwa kumuua kabisa mwenzako, unampiga chuma kabisa kabisa bila hata makosa yoyote.
Yeah.
Alafu sasa sisi tulikuwa tunaenda vibaya, unaona, jambazi kama jambazi kabisa sugu hawezi kuua.
Mm. Mm. Yeah.
Anafika anakuambia bana, nifungulie tu ya mashine vizuri unipe. Lakini sasa sisi tulikuwa ukifika ukileta tu mdomo unapigwa chuma hapo hapo, we mmoja, wenzako wanachukua tu kilaini mashine.
Mm. Hapo hapo.
Kitendo kilicho niogopesha kabisa ni hichi cha mara ya nne.
Yeah.
Jamaa akapiga chuma wote wanne kwenye mtumbwi, kabeba mtumbwi akaondoka nao na mashine akaondoka navyo.
Okay. Yeah. Zile mali huwa zinakwenda kuuzwa wapi?
Zile mashine zinavyochukuliwa, kwa mimi nilivyokujaga kuzifuatilia vizuri, zile mashine zikichukuliwa zinapelekwa gereji, na gereji ambayo iliyokuwa zinapelekwa zile mashine Zilikuwa zinapelekwa
Mm. Yeah. Mm. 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 Okay. Mm. Usitaje jina la gereji.
hapana.
Mm.
Ni garage kama garage tu za kawaida tu hizi za kutengeneza pikipiki.
Za kawaida hizi za kutengeneza magari au pikipiki? Pikipiki. Ehe.
Kwa hiyo ile mashine inapochukuliwa inaenda inafunguliwa ile propela yake.
Mm. Yeah.
Sawa?
Mm.
Ikishachukuliwa ile propela yake inafungwa hata kwenye sanelojia ya pikipiki, hata kwenye boxer
Mm. Ah. Ah, hata kwenye box.
inapiga mtaani.
Okay.
Kwa hiyo zilikuwa zina thamani kubwa.
Na okay, sawa.
Umeona?
Na pia kwenye kuna wakati mwingine zilikuwa zinauzwa kama zilivyo.
Zile mashine
Yaani ikishachukuliwa inakuwa ni ngumu.
ilikuwa sio ngumu, na maana ikishachukuliwa ile mashine inafika inapigwa na nili, inapigwa, kulikuwa na mafuta fulani hivi, yaani inakuwa kama vile inayayushwa.
Mm. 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 Eh.
Ikishayayushwa inamaliza inapigwa na nili rangi tofauti kabisa, ila waga kuna maandishi fulani ambayo yanayogongwa gongwa mle, yale ndio waga magumu sana kufutika, hayafutikagi, yaani mpaka wapeleke kwenye mashine iende kasage hivi, ndio yanafutika.
Eh. Mm. Mm. Hayafutikagi. Ah, eh. Mm.
Alafu ndio unafanyaje, unaweka ya kwako.
Ah, okay.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanatumia hizo mashine nayo tulikuwa zinanunuliwa bei ndogo, naona sababu nafika pale unapiga, ukishapiga mashine mnafika pale mnapewa hata milioni 4 mashine moja, milioni 3, milioni 2, hamna hasara.
Ah, bei ndogo. Mm. Mm. Mashine moja. Eh. Mm. Yeah.
Naona nafika hizi nanili propela hizi zinafunguliwa, zinaenda zinafungwa kwenye saneroji, umeona.
Mm. Yeah. Mm.
Na ndio kama unakumbuka kipindi cha nyuma, hata hizi saneroji hizi hao waendesha pikipiki walikuwa wanavamiwa sana kipindi cha nyuma.
Mm. Yeah. Mm.
Kama unasikiaga kipindi hicho cha nyuma kwamba wa pikipiki wanavamiwa sana.
Eh, nakumbuka. Eh.
Pikipiki ile ikishachukuliwa inaenda inafichwa, inatolewa ile nini propela yake, inaenda kufungwa kwenye boti.
Mm. Eh. Eh. Ah, kwenye boti. Na kule inafanya kazi pia.
Umeona hizo vizuri mno.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa imeshakuwa hivi na safi na waka.
Ah, okay. Mm.
Lakini sasa ni hatari.
Ni hatari na inaumiza, inachukua roho za watu.
Hatari.
Mm.
Sababu kama waendesha bodaboda wengi mno wameuawa.
Mm.
Pikipiki inaenda, yule naye anayechukua anaenda anamuuzia mtu anayemfahamu.
Yeah.
Akishamfahamu yule naye anafika anafungua propela, sijui anafanya nini, huyo anafanya hivi.
Mm.
Inapigwa dawa, inapigwa rangi bro. Asubuhi unaipita hapo uelewi pikipiki yako.
Huwezi kuijua.
Chuma, kila chuma kimebadilishwa, hichi kimetolewa, kimewekwa hiki, kimewekwa hivi, utajua wapi?
Huwezi kuigundua.
Mtu unakuta mtaroni amekufa ndugu yangu.
Eh.
Kwa hiyo unyama tulikuwa tunaufanya ni wa ajabu saa zingine.
Mm.
Unaona? Na saa zingine yani hauna hata faida yoyote ile.
Mm. Eh.
Sawa zile hela tunazipata.
Mm.
Na kunywa kunywa tu vipombe vya kipumbavu pumbavu hivi.
Kawaida kawaida.
Basi. Yani hamna maana yoyote ile tunayoifanyia. Tukio jingine lililokuja kuniumiza zaidi ambalo mpaka nikaja kuhasi na kumuomba Mungu.
Yeah. Mm. Yeah.
Tuliwakuta vijana wanne wako majini.
Yeah. Okay.
Wale vijana kweli tulipambana nao sana na wenyewe walikuwa vizuri. Unaona?
Tueleze mlipambana vipi kwanza mpaka kufika pale kwao, mabishano, wakaanza kurusha hiki, mkarusha hiki nini, yaani tukio moja tu naeleza vizuri taratibu.
Hili tukio nililolifanya tulikuwa maji ya mbali sana.
Mm. Okay.
Maji ya Uganda huko kama unaelekea Kenya.
Eh.
Habu yale maji hakuna watu wengi.
Yeah.
Ina maana kama boti moja ukiiona hapa nyingine utaionea hata Igoma huko. Iko mbali.
Ni mara chache sana kukutana.
Ehe.
Na utajuaje hapa tuko mipaka ya nchi nyingine ndani ya ziwa? Labda niko Kenya, niko Uganda. Maana ziwa ni maji.
Ziwa ni maji.
Mnatumia uzoefu gani wavuvi?
Uzoefu tunaotumia kujua kwamba hapa nimefika maji ya Uganda, tunaangaliaga nini?
Mm. Eh.
Jua.
Ajua. Mm.
Tunaangalia jua linazamia wapi. Unaangalia jua linazamia huku.
Mm.
Unapiga hesabu wa Tanzania ni huku. Goziba ambayo ni mpakani mwa Tanzania na huku iko huku.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unajua kabisa huku tayari tumeshaingia maji ya Uganda.
Yeah. Mhm.
Tulifika bana tukawakuta vijana wanne.
Yeah. Vijana wanne.
Tulipofika wale vijana tukawaambia bana, sisi kiufupi hatuna maneno mengi, tunataka hiyo mashine
Yeah. Yeah. Ndio.
Mtufungulie na nini na mboga hizo zote mtoe muweke humu.
Mm. Mtupe.
Kwa kweli wale vijana walikuwa kauzu.
Na ilikuwa mchana usiku?
Ilikuwa mchana muda wa saa 6.
Sawa. Mm.
Umeona, uso kwa uso hivi.
Yeah.
Umeona.
Mm.
Na kijana mmoja akasema kwamba nyinyi hamwezi kutufanya lolote lile.
Mm. Aha.
Huo muda sasa tunabishana nao, hatujasogeleana nao vizuri.
Mm. Mko mbalimbali.
Tuko mbali mbali.
Eh. Nyinyi mko wangapi?
Si tuko watatu tu hiyo siku sasa.
Eh, sawa.
Tulikuwa watatu.
Mm.
Tulikuwa tunapanga kama 6.
Mm.
Mpya.
Panga. Okay.
Marefu yale majambia yale.
Eh, eh.
Tukawaambia kweli kweli.
Mm.
Afu kibaya zaidi sasa, na mimi sasa jinsi nilivyo naonekana kama vile mdogo mdogo, sina ufupi, ila moyoni hujui nilivyojaa sumu.
Eh. Eh. Eh, dogo dogo fulani. Eh. Mm. Okay, okay.
Na ile roho ya kishetani tayari imeshaniingia moyoni.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo naona kawaida tu.
Yeah.
Kweli jamaa alichukua chuma,
Mhm.
akafyatua mmoja, akadumbukia kwenye mtumbu humo humo.
Yeah. Okay.
Kwa hawa wengine wakakaa kimya.
Yeah.
Tukawafuata na kuwafuata.
Yeah.
Cha kwanza mimi nilichukua panga moja.
Mm. Okay. Mm.
Swali niliomuuliza mmoja, nikamuuliza hivi, nyinyi mnajitakia usalama kweli au na nyinyi mna roho ngumu kweli?
Okay.
Sababu mle majini bro, sawa, hata katoto kaapa kadogo kakikutarget tu umeisha.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Ah, majini.
Hata kawe katoto huna ujanja, kakisha kutai mtu we mkubwa ni mwili lako umeisha.
Huna ujanja. Eh. Unatulia. Mhm.
Nilimwambia jamaa mmoja, mlete hiyo mikono hiyo.
Mm.
Akaweka kwenye mtumbu hivi, kwenye pindo hivi, akaiweka hivi mikono hivi juu hivi.
Ah, juu juu pale akaweka. Aha.
Alivyoweka hivi,
Eh.
nikamwambia kabla sijamkata, nikamwambiaje, hemu igeuze hivi mikono.
Mm. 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 Eh.
Akaigeuza.
Mm.
Nikamwambia akaifungue hiyo mashine.
Eh.
Akaenda kuifungua ile mashine.
Mm.
Sasa ile jinsi anavyoifungua ile mashine ikamshinda kufungua, alafu na mimi nikawa kama vile naona ananisumbua, ananichelewesha.
Eh, eh.
Nikamwambia sogea hapo.
Mm.
Nikamuuliza, unataka kaoshi? Kaoshi unaifahamu?
Okay. Mm.
Au unataka kucheka?
Okay. Mm.
Akasema blaza, nataka kaoshi. Sasa sijui yule kijana naye aliongea kaoshi, ajui maana ya kaoshi.
Ehe. Mm, mm.
Kweli bro, nilishika panga nilikata huu mkono huu na ukatoka.
Mm. Ah.
Nikakata na huu ukatoka.
Mm. Ulivyokata kwa mara ya kwanza huu wa kwanza, alisemaje au nini, alikuwa katika hali gani?
Nilivyokata huu wa kwanza, nashika nikashusha kabisa kwa bro, panga kali.
Mm. Unakata mara ngapi?
Ikizidi ni mara mbili tu.
Ah, hiyo linakuwa limenolewa sana.
Vibaya sana, yani na mashine kabisa OG.
Okay.
Kwa hiyo ukishushia hapa hivi hapa, unakata kwa
Mm. Eh. Naning'inia.
inaning'inia, inadondoka majini, nakata na huku.
Mm.
Wewe umesema kaoshi, eti umesema kaoshi.
Mm. Mm. Mm.
Nikakata na huu mkono, akadondoka majini kwenye mtumbu humo humo.
Okay. Mm. Okay.
Nikamfuata mwingine, naona
Kwanza huyu wa kwanza huyu ulivyokata ile ya kwanza aliongea nini au alikuwaje yani? Alitoa hali gani ulivyotoa ule mkono wa kwanza?
alikuwa na hali ya huzuni sana na kulia sana.
Eh.
Blaza nisamee, blaza nisamee, tusamee, ikiwa ni tusamee.
Mm. Aha. Mm.
Nikasema hapana, nyinyi mmesema nyinyi sisi hatuwawezi.
Mm. Mm.
Nikakata na huu mwingine wa pili.
Mhm.
Nilivyomaliza kile kitendo kukifanya,
Eh.
kweli nikaona kama vile sijaridhika.
Okay.
Muone, nikamfuata yule mwingine wa pili, nikakata goti hili, nikatoa.
Mm. Mm. Ah, goti. Okay.
Nilivyokata hili goti nikalikatia hapa.
Eh.
Kijana yule alilia sana, alilia.
Yeah. Yeah.
Nikakata huu mkono mmoja huu ukatoka.
Okay.
Muone, ulivyotoka nikakata na huu mdomo hapa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia si mnataka kucheka?
Yeah.
Huko ndio kucheka.
Okay.
Nikashika huu mdomo huu nikaufanya hivi, nikakata na kisu hivi kwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo haya meno yote yakabaki yako nje.
Yako nje. Okay.
Ndio nikamwambia sasa cheka vizuri sasa.
Mm.
Nyinyi si mmesema hatuwezi.
Okay. Mm.
Hatuwezi sisi eti.
Mm.
Cheka vizuri.
Mhm.
Jamaa akawa yumo mle majini, damu tu zinamwagika.
Mm.
Sasa hawa wawili waliobaki,
Eh.
braza,
Mm.
unajua kukatakata, niliwakatakata wote.
Eh. Okay.
Wote niliwakatakata. Huo muda bosi wangu yuko hapo na yule bosi mwingine ambaye nakwambia ni Carlos.
Mm. Eh.
Hiyo siku naye ndio tulikuwa tumeenda naye, sasa ndio bosi mkubwa wa umafia majini.
Ah, sawa. Mafia wale hatari.
Sasa mimi hawa wawili wakawa wananipenda mimi si dogodogo, muone wa kutuma, yani kama vile chambo.
Eh, eh. Okay, okay. Eh, chambo ya. Eh.
Kijana, hem tufanyie kazi hapo.
Eh.
Yani mimi ni kitendo, kijana hem nichekee huyo hivi huyo.
Eh.
Kufika tu na kushika kwa meno yanabaki nje yote.
Inabaki nje. Ukikata kile kipande cha mbele hapa kinakuwa kinaning'inia au kinatoka?
Yaani unakata kabisa ile tu ile kiroho ngumu, unatoa kabisa mdomo huu hapo kaka kote haka haka.
Eh. Eh.
Unakata hivi ile umafia tu sasa unakata.
Eh.
Alafu inabaki meno yote yako nje hivi.
Nje.
Sasa huko ndio tunaita kucheka.
Vipande vile vya nyama vinaning'inia au vimetoka?
Unakata kabisa unatupa.
Ah, vinakuwa pembeni. Okay.
Unakata kabisa mdomo wote huu hapa juu unatupa wote.
Eh.
Naone.
Okay.
Au huyu mwingine mmoja aliyebaki nikamkata kichwa hapa hivi hapa, panga la hapa.
Mm. Mm. Okay.
Yule ndio nilianza kuua.
Eh.
Nilipoanza kuua yule, hawa wengine walikuwa bado ni vilema vilema, ila wanalia huku damu zinamwagika nyingi.
Mm. Mm. Zinatoka, okay. Mm.
Kafungua mashine yule bosi mwingine akaniambia, mdogo wangu kafungua mashine hiyo.
Mm. Yeah.
Nikaenda nikafungua ile mashine vizuri, kaiweka, kamaliza kuiweka, kaingia nikachukua mboga zote zile walizokuwa nazo nikaziweka, tukamaliza.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Tulivyotaka kwenda,
Yeah.
kushtukizia jamaa ananiambiaje, mdogo wangu kaue wote kabisa, maliza ushahidi wote kabisa usiwepo.
Mm. Ah, sawa.
Braza, kweli nilirudi, nilianza ni kukatakata tu, yaani ilikuwa ni kuinua tu hivi,
Yeah. Okay. Mm. Mm.
kata kabisa, yani unavyokata hivi damu inaruka hivi mpaka nyingine damu zinakuangukia kwenye uso hivi.
Inaruka juu. Zinakurukia. Eh.
Yani ni ile roho, yani sijui nilikuwa na roho gani ndugu yangu, yani mpaka nilikuwa nashindwa kujielewa, nasema hivi kweli ninachokifanya, alafu none
Eh. Roho ya shetani. Ukishaanza tukio la kwanza ile damu, shetani si ndo matukio yake hayo.
alafu
Ukishafanya hivi anaanza kukuona uone ya kawaida.
alafu nikishamaliza kukifanya kile kitendo tena unabaki unaanza kucheka tu na unacheka tu nasema sasa bosi huko anaanza kusema ila yani sasa bosi tena unaona nakwambia ila mdogo wangu na wewe ni mafia unanifurahisha, unaona unanifurahisha.
Eh. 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 Eh.
Na mimi nacheka tu nasema kweli brother, kweli ndivyo hivyo safi.
Eh. Eh. Mm.
Mnaondoka.
Okay.
Wale niliua wote kupitia mkono wangu huu.
Okay.
Nilivyoua wale watu,
Mm.
yani sikio nikasema hivi kweli nimeua kabisa tena.
Mm.
Ile tukio lilitangazwa kabisa mpaka redioni.
Na mpaka redioni. Okay.
Mpaka serikalini kabisa walianza kufuatilia. Na sio tukio hilo moja.
Eh. Mm.
Nikaja tena wengine niliwafanyia kitendo hicho hicho.
Okay, okay.
Niliwakatakata wote.
Ndio.
Mmoja nakumbuka siku moja akawa naye ni mbishi mbishi hivyo hivyo.
Eh. Mm.
Nikamwambia fungua mashine. Nikamwambia hiyo mikono yako kumbe ni migumu kufungua mashine hiyo inakushinda.
Alikuwa hawezi au?
Alikuwa anaweza sema kwamba ile mashine unavyoikaza pale kwenye boti inakazwa kweli ili kusudi ikianza kuondoka isifanyeje, isiruke ikadumbukia majini.
Yeah. Inakazwa sana. Ah, sawa. Mm.
Sasa akawa anang'ang'aniza ile, nikamwambia njoo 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 njoo.
Mm. Yeah.
Akaja vizuri, nikakata hii mikono yote miwili hivi kwa kwa.
Mm. Mm.
Kweli kijana alilia.
Okay.
Lakini mimi naona simple tu, yani kawaida.
Unaona kawaida. Okay.
Naona nikawa yani nikatia humu, kata kabisa humu, akakata.
Mm. Eh.
Akaanza kulia.
Mm.
Alivyoanza kulia nikamwambia, kumbe wewe unamaanisha wewe unapenda kulia sana eti?
Mm. Okay.
Unapenda kulia?
Mm.
Akasema ngoja. Nikaenda nikashika hii miguu hii.
Mm.
Hii miguu nikaishikilia hivi.
Yeah.
Miguu.
Hii nikaiweka hivi.
Mm.
Nilivyoiweka hivi, kijana wa watu analia, blaza nisamee.
Mm. Mm.
Umeona? Blaza nisamee. Yaani mimi bado ni dogo, naitwa blaza, baba nisamee.
Eh, eh. Mhm.
Nikakata humu hii miguu yote hii.
Mm. Mm.
Akalala kwenye mtumbwi.
Okay.
Alivyolala kwenye mtumbwi, yule kulikuwemo na kijana fulani hivi tena mwingine.
Eh. Eh.
Ni alikuwa ni kijana kijana tu hivi, ana kifua likubwa hivi.
Okay. Eh.
Na manyama nyama.
Mm.
Nilikata panga ya hapa.
Eh.
Hapa mchana.
Katikati.
Na hapa panga ikazama kabisa.
Okay. Mm.
Akadondoka majini kwenye mtumbwi humo humo, akadondoka hivi.
Mm. Mm.
Umeona?
Ndio.
Alivyodondoka akabaki mmoja.
Ndio.
Nikamwambia dogo, fungua hiyo mashine.
Mm.
Akaenda akaifungua. Nikamwambia fungua taratibu, ikidondoka mdogo wangu utaisha.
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 Aha.
Kijana yule
Mm.
aliifungua vizuri, akafika akaiweka kwenye mtumbwi wetu vizuri.
Eh. Okay. Eh.
Tukaondoka,
Mm. Mkamwacha?
tukamwacha.
Eh.
Tulivyoondoka kama hapa, tukapiga hatua kama hatua 5 hivi.
Eh.
De huyu bosi wangu mwingine sasa akasema hivi, mdogo wangu kweli, yani wenyewe hawaongei chochote.
Eh. Ah, okay.
Yani mimi ndio nikwambia dogo nifanyie pale kitu, fanya kazi fulani, umeona?
Fanya kazi fulani. Mm. Mm.
Na akiongea moja arudi tena kuongea hiyo hiyo moja.
Eh. Ni hiyo hiyo moja. Mm.
Unaweza ukafanya matukio yote, anaangalia tu, unaona?
Okay. Mm.
Na tulikuwa tukifika kwa watu kama tunawavamia, yani mimi ndio naongea, wenyewe hawana muda, hana muda, sababu wenyewe huko si ndio anakaa na chuma.
Ah, sawa. Wametulia tu. Mm. Ah, sawa.
Sawa, hiyo sasa tukishafika pale anaiona chuma iko hapo hivi, umeona?
Eh. Mm.
Kwa hiyo wakaniambia tumrudie huyu, huyu atatusababishia huyu, naone.
Eh. Mm.
Yule kijana nilifika tu hivi, nikamwambia dogo, lami unaifahamu?
Mm. Mm.
Akaniambia blaza nisamee, blaza sitarudia.
Eh.
Nikamwambia utarudia, sisi tumekufanyaje?
Mm.
Nikamuuliza lami unaifahamu?
Eh.
Akasema blaza lami mimi sifahamu. Lami si ni ziwa ila nenda jirushe uende.
Aha. Okay. Eh.
Bahati mbaya yule dogo sijui alikuwa hajui hata kuogelea.
Yeah.
Alivyojirusha hivi tui moja kwa moja akawa ameenda mazima hivi, namuona kabisa anaenda anapiga mikono hivi, alafu tena mimi nacheka sasa, umeona?
Mm. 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 Ah, okay. Mm.
Ana naona kama kawaida tu, unaona?
Yeah, unaona kawaida. Mm.
Lakini sasa matukio yote yale ninayokuwa nayafanya sipati faida yoyote ile.
Mm. Yeah.
Wanaopata faida kubwa ni huku nyuma huku, hawa mabosi.
Hao mabosi ikitokea umekuagiza kitu na ukakataa kufanya, nini kinatokea? Yaani amekwambia fanya kitu fulani alafu usifanye.
Yaani kiufupi zaidi, nilikuwa siwezi kukataa
Mm. Kwa jinsi unavyowajua.
kwa jinsi ninavyowajua, sababu sasa wenyewe ni moto zaidi yangu mimi.
Eh. Ah, okay.
Naona sababu mimi mwenyewe pale nikisema kwamba nijifarague, sijui ile kujitoa toamo, naweza nikapigwa chuma,
Mm. Eh. Ah, ukisema uache hivyo vitu wakimbie.
niwakimbie au nikatae jeti, jameni, ati hawa au wacheni tu, hawa wacheni.
Eh. Tuwaonee huruma.
Naweza nikapigwa chuma mimi mwenyewe.
Ah.
Sababu najua kumbe wewe una roho ile ya huruma. Ina maana tunaweza tukafika nchi kavu, wewe roho yako hiyo ya huruma unaweza ukatugeuka sisi.
Eh. Ah.
Unapigwa chuma unafia huko huko majini. Wanakuja wao kama wao. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ile roho
Ah, sawa.
ya kishetani kabisa yani.
Na pia unatengeneza mazingira ili wasikuone.
Unaona? Unaona?
Huyu anaweza akarudi nyuma akasema siri.
Sababu kulikuwa saa zingine mnaweza mkisema kwamba mwende kufanya umafia.
Eh.
Kuna vitu fulani hivi kama viungaunga hivi vinakuwa kama kwenye vipakti pakti hivi.
Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Anakuambia mdogo wangu lambapo na wewe kidogo.
Mm. Mm.
Na maana ukilamba hivi kanikuwa kama vile tamtamu hivi, kama ina chumvi chumvi hivi.
Mm. Eh, eh.
Alafu ukishakaa hivi kidogo kama dakika 15 hivi,
Mm. Mm.
anajiona kama wewe si yani sio wewe, yani anajiona kama vile upo upo tu.
Eh, eh.
Umeona?
Mm.
Anakuwa na roho fulani tu hivi ambalo ni la kijasiri jasiri. Umeona?
Ah, okay.
Blaza, tumefanya mno matukio majini humu.
Ndio.
Mpaka serikali kipindi kile ilisimama sana majini, patrol zilisimama sana, mpaka redioni walitangaza, watu walikuwa wanafika wanakutwa majini, mtumbwi mzima wote wamekufa, wamenyang'anywa kila kitu.
Eh. Mm. Mm. Okay.
Unaona, mtumbwi mzima watu wamekufa.
Mm.
Mpaka redioni walianza kutangaza watu wanakatwa mikono, wanasema kwamba ni kaushi.
Yeah. Mm. Ah, okay.
Unaona, wanakatwa miguu, wanasema kwamba ni pensi.
Mm. Yeah.
Umeona, wanakatwa mdomo, wanasema kwamba wanacheka.
Mm. Yeah.
Umeona, wanadumbukiza watu wa majini, wanasema kwamba hivi ni lami, wanatembelea lami.
Mm. Ni lami. Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo matukio mengi sana tulikuwa tunayafanya sisi sana, asilimia kubwa, na mmoja wapo ni mimi.
Ndio. Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Kweli labda na wengine wapo walikuwa wanayafanya, lakini asilimia kubwa sisi tulikuwa tunaongoza.
Mm. Mm. Okay.
Saa zingine mnatoka ziwani na mashine 7, 8
Ah, za wengine.
za wengine zinafika huo muda, sababu kambini hatufiki mchana, mnafika usiku.
Eh. Mnafika usiku.
Mkishafika tu usiku tayari simu imeshapigwa kwa mabosi sasa, wale wakubwa.
Mm. Mm. Yeah.
Unakuta mkigoa tu hivi mnakuta boti fiber iko pale, zinapakiliwa mashine zote mle, zinapelekwa.
Ah, sawa.
Zikishapelekwa
Mm.
sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu salama kabisa ya vile vitu, ilikuwa zinasafishwa zinapelekwa mpaka nanilii, wapi hii Kigoma, ndio zilikuwa zinapakiwa huko.
Yeah. Mm. Eh, Kigoma. Ah, Kigoma. Sawa.
Zilikuwa zina safari ndefu, zilikuwa zina dili nyingi, unaona, na zilikuwa zina hela, unaona.
Ah, sawa. Sawa.
Nasema kwamba sasa mimi yale mambo niliyokuwa nayafanya kaka, nilikuwa sinufaiki chochote kile, unaona,
Mm. Ah, walikuwa na wale ndio wengine ndio wanapata hela zaidi.
hela zaidi.
Yeah.
Lakini sasa mimi unapewa 50,000, unajiona ni bwago, ni wewe sasa umemaliza maisha, umeona,
Yeah. Okay, okay. Mm. Yeah.
umemaliza maisha.
Yeah.
Lakini sasa nikaja nikapewa watu nitawakwepa kwepaje?
Mm.
Na walivyokuwa wananibana wale watu walikuwa hawaniachia hata dakika hiyo,
Yeah. Ah, dakika moja.
eti kwamba eti naongea ongea na watu huko.
Yeah.
Yaani akikuona tu labda umekaa hapo, labda unapiga story na mtu, unaona boss naye anakuja anakaa hapo hapo kwako,
Anakaa hapo hapo mnaanza kupiga story yote. Yeah.
anasikiliza mnaongea nini.
Yeah.
Unaweza ukasema bana, ngoja nitoke hapa, labda niende hata wapi, niende mjini.
Mm.
Huwezi kutoka bila kumwaga.
Ah, lazima uage.
Anakuambia subiri tuje twende, mdogo wangu, una shida gani?
Eh, eh. Eh, eh.
Ukifika kule unachukuliwa unapelekwa hotelini.
Mm.
Ukitaka pamba nenda pamba hapo ndio dukani, nikubadilisha tu pamba, viatu, kila kitu hapo, unanunuliwa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Umeona, unaona?
Mm.
Najiona yani brother, nilikuwa kama vile mfungwa wa nje, sio wa gerezani. Yani hata kama nikisema kwamba nikanye naenda chooni kujisaidia,
Eh.
hata kama ukiingia chooni hivi unaona anasimama anakuangalia hivi, anakuangalia.
Mm. Ana kuangalia. Mm.
Kosa uongee na mtu tu.
Eh.
Vipi au labda hata mtu anakuita, unaona na yeye anainuka anakufuata.
Mm.
Yani alikuwa siachiwi muda, sababu alikuwa anajua labda naweza nikatoa ile siri, umeona.
Ah, okay. Siri. Mm. Mm.
Lakini mpaka kuja kufika hatua ya kuacha ile kazi,
Mm.
nilijua na wazazi
Ulijua?
na mzazi,
Okay. Ah, sasa hiyo utatueleza mbele.
umeona.
Si bado matukio mengine yanaendelea. Mm.
Sasa
Mm.
tukaja tukakaa bana, siku moja ndugu yangu, tukakaa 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 kama wiki mbili.
Eh.
Kulikuwa na boti moja ilikuwa inatokea, kuna boti moja ilikuwa inatokea Mankome huko visiwani.
Ah, Kome. Mm.
Kuna Kome na Nkome,
Mm. Kuna Kome na Nkome. Ni sehemu mbili tofauti.
ni sehemu mbili tofauti.
Okay.
Ile boti
Mm.
jamaa akaniambia, bane, mle kuna jamaa ana duka kubwa pale Nkome na ana mitego mingi, na leo hii msimamizi wake anavuka na ile boti, anaenda ana hela za wavuvi, anawapelekea wapi?
Mm. Yeah. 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 Mm. Yeah.
Kule, twende tukachukua hizo hela.
Okay.
Ndivyoambiwa kweli kweli kweli, tuliinuka.
Yeah. Mhm.
Huo muda sasa sisi hapa ipo supa 40,
Mm. Yeah.
sio supa 15 tena, supa 40.
Ni engine au?
Na hiyo engine ile kubwa ile.
Eh. Eh.
Ukitekenya hivi mjomba, ni kidogo tu.
Mm. Nakimbia.
Baya mno.
Eh.
Unaona?
Okay.
Na hicho hicho ndicho hiyo mashine ndio ilikuwa inatusaidia tunawaacha hata maaskari.
Ah, okay, sawa.
Wakianza kama kwa mfano wanakuja, tunasikia kwamba wanakuja.
Mm.
Tukichomoka hakuna kitu anachokiona.
Eh. Hawawezi kupata.
Baba, ile mashine tukaifuata ile boti.
Mm. Yeah.
Nakumbuka ile siku moja, bahati nzuri tulipofika kwenye ile boti, tukakuta ile boti ina mizigo mingi sana ya masimenti, vitu vya dukani.
Mm. Okay. Yeah.
Ila yumo baharia, yumo na huyo jamaa mwenye mali, walikuwemo watu kama sita.
Mwenye mali. Mm. Okay.
Wale watu sita tukafika tukawapiga mkono bana.
Mm. Okay. Katikati ya maji.
Katikati ya maji.
Mm.
Jamaa bana anasemaje? Mimi sisimamishi bana, mna shida gani?
Anauliza kwa mbali.
Kweli usimamishi? Kweli huko tunaenda naye.
Ah, mko hivi sambamba hivi.
Tuko hivi sambamba.
Eh.
Kanyanyuliwa chuma, fumuliwa kabisa kichwa hichi, fumuka kabisa.
Yeah.
Akatoka kwenye steering pale akadondokea majini huku boti inaserereka.
Ah, okay.
Kule mbele sasa wote wakajinyea, wanaume wameingia.
Mm. Ah. Yeah.
Tukafika tukapanda mle, tukamkuta yule bosi.
Yeah.
Bosi vipi? Sisi tupe chetu mapema tuondoke.
Yeah.
Tumekuja kwa ajili yako, huyu dereva wako tu ndio ameingilia anachokitaka yeye, tayari kakipata.
Ndio. Eh.
Baba alitoa mfuko
Eh.
na pesa. Unajua pesa, unakumbuka kipindi kile yale mamifuko yale ya Lambo yaliyokuwa makubwa, pesa imejaa babu, burungutu zimefungwa hivi.
Nyingi. Eh, Rambo. Eh. Ah. Yeah.
Alafu sasa mimi ndo naambiwa mdogo wangu chukua.
Eh.
Aka kabosi kangu kingine kalikuwa kana sauti ndogo ndogo kama ya kike.
Eh.
Umeona, mdogo wangu chukua, mdogo wangu. Haya ndio maisha.
Eh. Eh. Eh.
Nafika unachukua, baba lete.
Mm.
Naona nakupa mzigo. Mdogo wangu angalia angalia kabisa ni yenyewe.
Eh.
Toa hivi baba.
Mm.
Mafuba tu yani. Minoti nasema hicho ndicho tulikuwa tunakitaka.
Okay.
Dereva wako huyu ameataka mwenyewe. Tunamwambia simama, haelewi.
Eh. Mm.
Tumeshamwacha huko kaisha zama na kuzama.
Eh.
Sababu jamaa alipiga kalenga kichwa kabisa akafumua fu.
Ah, kwa ilipigwa risasi kichwani, kichwa kika.
Silipigwa hapa risasi, kafumuka huku.
Eh. Ah.
Sasa ile kufumuka huku akaachia na steering, akadumbukia kwa nyuma hivi.
Eh. Eh. Eh.
Alipodumbukia akaenda majini, mashine ikaendelea kuserereka. Kwa tukaenda kwenye ile mashine tukafika tukaizima.
Ah, sawa. Mm.
Sasa wakule mbele hawezi kuja kumudu tena hii zari huku, ameona mziki huu.
Ah, watatulia tu. Mm.
Tukabeba hela blaza.
Ehe.
Kilaini.
Sawa.
Zile hela hata sikujuaga.
Mm.
Yaani mimi ni mtu tu ile wa, yaani mimi ni mtu tu ile wa kufanyaje? Wa kupewa pewa tu hivi vihela vidogo vidogo.
Mm.
Una shida gani?
Eh.
Yaani nilikuwa naambiwa una shida gani?
Wakusaidie shida yako,
Una shida gani?
sio wakupe pesa. Mm.
Yaani walivyokuwa wanajua kabisa mimi wanaweza wakanipa pesa nyingi nikachanganyikiwa au labda nikaenda kulewa.
Mm.
Umeona, nikajikuta naanza kutoa nini?
Ah, siri.
Siri. Na hata kama tulikuwa wakienda kwenye bar niko nao hivi.
Mm. Mm. Ah.
Unaonaga tu counter anasontewa
Ah, okay.
kama ni bia
Mm.
taratibu.
Yeah.
Na hapo sasa na bia zenyewe kwa hata sinywi.
Yeah.
Nikinywa sana labda nikaviwili kamoja.
Ah, okay. Yeah.
Sasa wenyewe ndio makonkodi. Huo muda wamekaa na wanawake wenzao tuko bar.
Ah, sawa. Yeah.
Wanawake wawili wawili baba, ni wameshikiliwa hivi.
Ah.
Bia makireti yamepangwa hapo.
Yeah.
Sana sana mimi nilichokuwa na dili nacho labda ni soda, vichipsi chips hivi. Hivyo kweli nilikuwa natafuna ndugu yangu.
Ulikuwa unapiga.
Ndio mimi naona ndio maisha.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ile boti tulivyomaliza kuchukua zile hela, tukaenda ile boti bana, tukachomoa na ile full line ya ile boti ambayo inaochukua ile full line inachukua mafuta kutoka kwenye tenki kwenda kwenye mashine.
Mm. Yeah. Okay. Yeah.
Umeona?
Mm.
Tukachomoa ile full line ili kusudi wakae hapo hapo kabisa.
Yeah.
Tukawanyang'anya na simu zote walizokuwa nazo.
Okay. Mkaondoka.
Tukaondoka.
Mm.
Yaani ile kuondoka vile,
Mm.
taarifa ilisambaa mpaka kwenye taarifa ya habari
Ah. Yeah.
kwamba majini uvamizi umezidi sana.
Mezidi. Mm.
Umeona? Na mtu wanaofanya uvamizi hawaeleweki ni wakina nani.
Yeah. Sawa.
Sababu hata maaskari wenyewe wakisema kwamba waje wapige patrol ni vigumu kufanyaje kutupata, sababu lile ziwa ni kubwa.
Ah, sawa. Yeah. Eh.
Sababu wa maaskari mpaka wasikie tukio bana, huku sehemu fulani kuna tukio la hivi na hivi, ndio unaona wanafanyaje, wanajisomba kwenda.
Wanaelekea. Mm.
Sasa nyinyi mlishaga toka siku nyingi, mkoko nchi kavu, mnakulaga hela tu, umeona, mnakula hela tu, mnakula hela tu.
Ah, sawa. Yeah. Okay. Mm.
Siku moja tena bana,
Yeah.
matukio haya haya tu ya madogo madogo haya,
Mhm.
tukamkuta mama mmoja.
Yeah.
Yule mama mmoja alikuwa na duka.
Mm. Okay.
Alivyokuwa na duka yule mama, mume wake alikuwa alishafariki,
Ah, kwa ni mjane.
yeye ni mjane.
Mm.
Alikuwa na kijana wake mmoja ambaye ndio msimamizi.
Ndio.
Basi yule kijana wake alikuwa ana hela sana,
Mm.